Kwanza nipende kuwashukuru wananchi wa kata hii ya Muungano, lakini hususani mtaa wa Mkombozi. Leo ni siku ya ibada, mmeacha ibada, mmekuja kumsikiliza mbunge wenu. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa ziara hii ambayo umeipanga kuja kuangalia maendeleo katika mitaa, baadhi ya mitaa na baadhi ya kata, lakini na kuangalia kero. Mheshimiwa mbunge, Mungu akubariki kwa maono yako. Lakini wana Muungano, niwaambie kitu, mna bahati ya pekee. Mheshimiwa mbunge alipaswa kwenda kanisani kama nyinyi ambao mlipaswa kwenda hivi, lakini leo amekuja, amesikiliza kero, ameangalia maendeleo pale shuleni na bado amefanya jambo. Kwa wale ambao hamkuwepo, waliokuwepo ni mashahidi, ameahidi kitu pale shuleni kukitekeleza. Kwa hiyo nasema hivi, nyie watu wa Muungano mna bahati sana. Lakini kitu kingine ameongea hapa Mheshimiwa Pambe kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini akawalenga wakina mama, mjitokeze kuchukua nini fomu kwa ajili ya serikali za mitaa. Sasa sio wakina mama tu jamani, nawaombe hata vijana. Tunaposema vijana hatumaanishi vijana wa kiume. Kuna vijana wa kiume na vijana wa nini wa kike. Kwa mimi sijachagua, nimechanganya wote. Haiwezekani kwamba kila mwaka tunasema mwenyekiti wetu wa mtaa ana miaka 90, akigomea mwaka huu atakuwa na miaka 95. Jamani, tunataka na sisi huku vijana tuchangamkie hizo fursa. Hao wazee wanaondoka, watafika wakati watashindwa kufanya kazi, wametumikia nchi. Sasa tunaomba na nyie vijana tuwe tayari kwa ajili ya kuitumikia nini nchi. Tunaposema uwe na uchungu na nchi, ni mojawapo kama hiyo. Pale unapotokea fursa, hebu simama kaitetee nchi yako kwa kuwa kiongozi ambaye utasimamia maendeleo katika eneo lako. Mama Samia oye! CCM oye! Jamani, hapa mbele tuna viongozi wa chama. Kwa hiyo tusiposema CCM oye, sisi wengine ni watoto. Tuna baba zetu hapa, yuko pale katibu wetu wa chama, yuko pale mwenezi wetu, lakini yuko mama pale anayewawakilisha wakina mama. Kwa hiyo niwaombe jamani, tunaposema CCM oye, sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni wana CCM, kwa sababu maendeleo anayesimamia ni mwana CCM, lakini akija maendeleo tunatumia wote. Kuna sehemu mnasema hapo wamejenga wana CCM tusiende. Kituo cha afya wamejenga wana CCM, mtashindwa kwenda. Shuleni mtasema hii shule imejengwa na wana CCM tusipeleke watoto. Lazima tutapeleka watoto kwa sababu sisi ni wasimamizi tu, kwamba tukatekeleza wote, lakini pale tutakapoenda tofauti, anayetukana ni nani? Si ni CCM? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuisemea CCM popote pale, kwa sababu tukienda tofauti mtatutukania chama chetu ambaye ni baba yetu. CCM oye!